Go by the name the Shaolin Moka. Huh. Yeah. Japan man. Yeah.
Oh.
K-Town Dance Star Search.
What's up?
Yeah. Sogea karibu mwanangu, nikupe mchongo, hata we mkoa wa mbali, panda treni haina longo. Usiwe peke yako, wambie machizi wako kama unaweza kudansi, hii ndio fursa yako. K-Town Dance Star Search inataka madensa, kujisajili bure, hawataki pesa. Sio jukwaa, wejitupe unavyoweza, maana.
Sijui ni kitu gani ambacho kwa sababu kuna washikaji wametoka Mwamgongo, kuna washikaji wametoka Kasulu, lakini pia tuna watoto wa town hapa hapa kutoka sehemu mbalimbali. Ni kitu gani ambacho umetuandalia siku ya leo? Si hatujui, tunategemea tuone kutoka kwako, au sio? Si tutawazima macho yetu suni suni tu hapo, kwa sababu kuna mambo machache tu hivi. Tunaenda kuanza show yetu Koki. Tuko na DJ Mbu, tunajua kama ni baba lao. Twenzetu DJ Mbu.
Tualikwa pembeni pale tuna Msafi Swaga, hapa tuna Sentano, tuna dansa star Tanzania nzima anaitwa Moze Iyobo. Hapa tuna afisa utamaduni atajitambulisha baadaye. Hapa tuna Zungu anaitwa Dansa Zungu Dansa. Pembeni tuna kiongozi wetu hapa na tuna Tonsa hapa, pia tuna Morgan. Kwa hiyo watajielezea zaidi tunachokuja kukielezea, lakini msemaji zaidi wa hili jambo atakuwa ni kiongozi wangu huyo. Asanteni, tuomba tusikilize kwa ajili ya ujio utaokuja.
Swala zima ambalo limetuleta hapa ni mashindano ya K-Town Dance Star Search. Kama jinsi tunavyotambua kwamba kipaji ndiyo kazi. Yaani Mungu kutuleta duniani kutupa vipaji ni kwamba kutupa namna ya kuishi. Umeona? Kwa hiyo kila mtu ana jinsi ya kuishi duniani. Ndio maana kama tunavyosikia Simba anafanya vizuri katika mziki duniani. Kama tunavyosikia Moze Iyobo ni mchezaji mzuri duniani, wanamtambua, umeona? Kwa hiyo unapokuwa na kipaji alafu ukatambua kipaji chako, alafu ukaweza kuheshimu kipaji chako, utafika mbali sana ambako watu hawajapaona, unajua. Kwa hiyo swala zima ni Kigoma Talent Dancer Star Search ambayo imesimamiwa na Kigoma Talent Care Foundation, ila ikifadhiliwa na WCB kama jinsi unavyoona timu nzima hapa, timu ya WCB iko hapa katika swala. Kitu ambacho kinafanyika ni kwamba uweze kufikia malengo, umeona, kwenye upande wa kucheza kwamba kesho na kesho kutwa, umeona, kuna brandi ambayo ni familia yetu, kwamba unaweza ukajikuta kwamba wamekuona kwa jicho la karibu. Ila lengo la pili ni kuweza kujitangaza. Kama unavyojua Kigoma tuko mbali, ila ni karibu, umeona, ila ni karibu. Ndio maana ndugu zetu wameweza kutufikia, wameweza kuona pia kuna haja, kwa nini tu huko ila hapa, kumbe we can, tunaweza, umeona. Kwa hiyo ukijitangaza vizuri kupitia hii fan base ya K-Town Dancer Star Search, unaweza kufikia malengo kidunia wakakutambua, umeona, kupitia wakubwa wetu wa kazi. Kwa hiyo kuna zawadi ambazo tayari zimeshapendekezwa, ila bado kiongozi anasema kwamba tuipe muda, tuipe muda. Ila zawadi ambayo ilikuwa imepangwa kwamba mshindi wa kwanza atapewa bodaboda moja. Umeona? Atapewa bodaboda moja boxer. Umeona? Bodaboda boxer ni kitu kikubwa kwamba kesho na kesho kutwa utakuwa unaingiza 300, 400, 500, utaweza kufikia malengo yako, umeona? Ila hiyo ni zawadi tu ambayo ilipendekezwa katika vikao ambavyo vilikuwa katika kuandaa tamasha hili, ila bado tunahitaji kupata zawadi kubwa zaidi kuweza kumpa mshindi wa kwanza ili aweze kutambulika kidunia, umeona kitu anachokifanya. Support ndo kama hivi, tuko na wadau, tuko na mastaa wakubwa wanaotambulika kwamba kesho na kesho kutwa Moze amekuona kipaji chako, ataanza kumwambia hata Simba, bwana Simba, kuna dogo tumemwona Kigoma, isi anafaa kabisa tukiweza kucheza ngoma fulani.
Kwa haya ni baada ya mwaka mpya tutatoa updates ambayo kutakuwa pia kuna form ya kuweza kuijaza. Umeona? Ila hizo form zitakuwa ni free kwa sababu tunajua maisha yetu. Unajua maisha yetu tunajuana kwamba kesho na kesho kutwa hata form tukiweka 10,000 tutakuwa bado tunakubana, tutakuwa hatujainua kipaji. Umeona? Kwa hiyo form zitatoka ila zitakuwa bure, ila kutakuwa kuna vigezo vya kushiriki. Hatuwezi kumuingiza kwenye mashindano mtoto wa miaka 5 kupanda juu, umeona, kwa sababu bado kuna taratibu za kiserikali zinawakinga watoto na kuwalinda ili waweze kufikia malengo yako kama wewe unavyofikiria. Taratibu za kushiriki zote zitatoka, umeona. Kwa hiyo kitu cha msingi napenda nimkaribishe Moze ili aweze kuzungumza na kuliweka sawa, umeona, kuliweka sawa kwa sababu uwepo wake pia ni muhimu mahali hapa na kila mmoja anategemea kusikia Moze ataongea nini.
Bwana kwaje? Shwari. Mimi nafanya dance competition Kigoma ni kuhakikisha watu wanatambua vipaji vyao na sio kujikatisha tamaa mwenyewe. Unajua dance inakatisha tamaa, ni automatically inakatisha tamaa yenyewe. Yani yenyewe tunaona bwana, lini nitakuja kukanyaga stage, lini nitacheza wapi, nani ataniona na nini. Yenyewe tu inakatisha tamaa, lakini hakuna mtu atakayekuja kupush, ni wewe mwenyewe. Yani ni wewe mwenyewe kuhakikisha mimi na dance watu wataniona, mimi na dance sehemu fulani jina langu litasikika. Hivyo yani kikubwa ni kukomaa na kipaji chako, ni kuwa mbunifu kila siku. Usisikilize mtu anakwambia nini, yani wewe simamia kipaji chako. Yani wewe kwani usijifunze hata kupiga jeki na nini bwana, mimi vitu siwezi, mimi naweza kudance hata nini. Walinikejeli, lakini sikuwahi kuwasikiliza, nilikaza, yani nilikaza. Katika wale kuna mmoja juzi juzi tu alinipigia simu, bwana mdogo wangu umeme umezingua, wewe una teni hapo, kama nimkumbushe hivi niko na so fresh. Hivyo yani kikubwa wanangu, tukaze, tupiganie hili shindano linaanza mwakani hapo. Kwa hiyo ni tujiandae, mimi nitakuwepo na nyie mpaka mwisho wa mashindano, kwa mimi nitakuwepo. Hivyo mimi nimefurahi kuwaona shida zangu. Tukimaliza hapa tuta dance dance au vipi? Oh, basi mimi nimemaliza.
Habari za jioni. Jamani, kwa natambua uwepo wa madansa wote mliokuwepo hapa. Kuna madansa wametoka Kasulu, Mwamgongo na Kagunga na sehemu tofauti tofauti. Shout out sana kwa Diamondplatnumz kwa sababu ujio wake na hii unaliona hapa anachangia kati ya hivi vitu vyote. Kwa hiyo Diamond ametoa vitu vingi sana kwa vijana, fursa nyingi. Wewe kama unamsupport, msupport kwa nguvu, lakini ujue kabisa, angalia katoa ajira kwa watu wangapi. Moze ana familia, Zungu ana familia, Dumi ana familia, umeelewa? Na madansa wengine wote wamepata heshima kwa sababu ya Dance Search. Wametambulika, lakini Diamond akasema nitawainua madansa wote. Kwa hiyo na mimi nikashawishika, kwa nini nisifanye Dance Search Kigoma? Nishaikuja zaidi ya mara 5 6, kila nikiona dance mshindi wa mwisho anapewa ng'ombe, anapewa mbuzi. Unampeleka wapi? Unakuza kipaji kweli? Kwa hiyo tuangalie mazingira ambayo tutatengeneza platform nzuri, kwa sababu aminini msiamini, WCB bado wanahitajika madansa kibao, umeelewa? Kwa sababu Dumi anakuwa, Moze anakuwa, Tosa anakuwa, Zungu anakuwa. Kwa hiyo hii platform ya dansa itakuwa ina wigo mkubwa sana, kwa sababu tunajaribu kufanya kitu ambacho kitakuza mkoa wetu. Kigoma tuna vipaji vingi sana, kwa hiyo tujitahidi sana. Naomba nitambue uwepo wa madansa wa WCB waliokaa pembeni. Kwa nafasi moja na nyingine tampa Mmoja atawatambulisha, alafu Montana atawaelezea dansi, atawashauri, atawapa vitu vingi kuhusiana na dansi, na uwepo wake tunaweza tukawa naye kwenye mashindano kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mikakati ikikaa sawa, kwa sababu tunahitaji tutengeneze dansi ambayo siku ya siku Moze anashuka hapa anasema kweli Baba T tumemwandalia kitu ambacho kimemshawishi kuja kuendeleza dansi. Nimemsumbua sana Moze muda mrefu, nimemwelekeza hichi kitu. Bana, mimi naumia, wana Kigoma, Kigoma kuna madansa wakali. Umeelewa? Kuna kubwa dansa, kuna Kibilizi Star, kuna yani kuna madansa kibao, kuna Kividea, kuna madansa kibao. Tu, kuna timu weo kutoka Kasulu, kuna watu kutoka Mwamgongo. Na tunachohitaji ni shindano, tunahitaji tufanye Kigoma nzima. Ndio maana nasema hata hiyo zawadi ya bodaboda tunaona haitoshi, kwa sababu tukipata ushawishi zaidi mkubwa kwa ushirikiano wenu, bila nyie madansa wa Kigoma hatuwezi kuwashawishi akina Moze watu support. Zungu hawezi kuposti akiona kama mbona hawafanyi vitu ambavyo vinaeleweka. Umeelewa? Kikweli natamani kuwaita madansa kama watatu waonyeshe hata nafasi kidogo, baada ya kuongea Montana tawaita kwa mbele waonyeshe hata kipaji chao kidogo. Wachache watajiteua watakuja.
Bwana, mimi naanza kumuita kabisa Ima, wenyewe wanamuita Ima mnafiki. Tomasi Kifufu, Agnes Kilapi, Diva Kilalu, Montana Momo, Azizi Makambi. Huyu acha nikuache wewe kidogo wa mwisho. Samiteo. Ujamaa ni mwaga mwisho kwa sababu ujamaa Tanzania hii hakuna yeyote anayeweza kwa afu. Pia Hussein, naomba uje ndugu yangu popote ulipo. Kubwa dance. Wewe ndio CEO wa Kubwa Dance.
Ewa, mambo vipi ndugu zangu? Ewa, hapa nyumbani hapa nafurahi sana leo, nimeenjoy kwa sababu kuna wanangu wengi tumehaso, tumepambana, wote ni ndugu zangu. Sidhani kama kuna dansa ambayo simfahamu au kuna dansa ambayo nifahamu mimi. Kwanza cha kwanza nimshukuru sana Baba T kwa kile alichokifanya hapa Home. Ili jambo niliongea naye muda sema, na mimi nilikuwa siamini kama linaweza tukafikia hapa. Kiukweli katika ugeni alioleta ni ugeni ambao ni mzito. Tanzania hapa kuna my brother Mose Iyobo, ni dancer star Afrika dunia nzima inamjua. Kwa kumfikisha hapa, aisee Baba T, shukrani sana ndugu yangu. Nipe kwanza mkono. Kiukweli sisi vijana nyumbani tuna hustle. Dar es Salaam ni kama tiketi tu, lakini si Kigoma. Na ndio maana nikasema hili jambo ni lazima tuhusike. Yaani hatuwezi kuleta hizi wala hizi, lazima tuje kwa sababu ni nyumbani na tutashiriki, kwa sababu tunatafuta Kigoma wani. Umeelewa? Huenda hata sisi tunajulikana, lakini kumbe kuna watu hawajapata nafasi. Si unajua? Kwa hiyo huenda katika hili likaja kundi lingine ambalo linafanya vizuri, kumbe lilikuwa halijapata nafasi, lakini kwa nafasi hii tunaweza tukatusua wote kwa pamoja. I say katika kundi langu pale kuna kijana anaitwa Chuga, Chuga boy, mtoto wa Ujiji huyu. Kijana wangu mwingine anaitwa Monster, Ujiji moja tu. Mwingine anaitwa Ton Balo, mtoto wa Maweni Meti. Mwingine anaitwa Isa Ujiji. Mimi naitwa Huseni, ni mtoto wa Mwanga. Kundi letu tuko watu tofauti tofauti wa sehemu Nyingi nyingi, sio kwamba tulitoka tu sehemu moja, lakini kuna Ujiji, kuna wapi, kuna wapi hivyo mpaka tumefika hapo. Nafikiri tayari watosa limeisha. Nimesahau kitu kimoja. Umejitenga sana ndio. Anaitwa Junior, mtoto wa BAKWATA huyo, unajua? Amejificha sana.
Kwanza napenda kumshukuru ndugu MC, lakini pia naanza na ndugu MC, lakini pia napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa uongozi mzima walioandaa project hii, lakini pia tukiongozwa na kiongozi wetu MOZE IYOBO Zungu Platnumz Boga Mabisho na kaka yetu pale Anko Monyo. Napenda kusema shukrani zangu za dhati, lakini pia mimi kama mimi Montana Momo, hamna kitu ambacho nilikuwa ninawish kama siku moja nije Kigoma kukutana na watu ambao tunafanya kitu ambacho tunafanana. Kiukweli labda nipende kusema wazungu wanasema kwamba there is no sweet without sweat. Kwa maana gani? Hakuna kitu ambacho unaweza ukipata kitamu bila kukitolea jasho. Usimwone leo Moze kafika hapa ukasema, ah, mbona yule kama kibonge kweli, ataweza kweli? Anaweza sasa. Na ndio maana mpaka leo naona tangu ameanza kufahamika mpaka leo hajawahi kuchuja, level yake inabaki pale pale. Ni kwa sababu kama alivyotangulia kusema kwamba kitu kikubwa kinachohitajika kwetu au kwenu au kwetu sisi wote, kwanza ni more creativity. Ubunifu uzidi kuwa mkubwa zaidi. Utakuta dancers wengi sasa hivi wanaochipukia, akijua tu yeye tayari ni dancer. Shoki. Hapana, that's not dancing. Fine, lazima tupambane. Hata mimi mwenyewe nilipoanza, sikuanza hivi. Nilizaraulika, nilitukanwa, nilifanya nini, lakini sikukata tamaa. Sijui unanielewa. Lakini kuna kitu kingine pia naweza nikasema kwamba usione watu kwa sababu hapa tuna sheki mkajua watu hawajaenda shule. Hapana. Watu wamesoma, lakini kwa sababu atafanyaje, ndio kipaji ambacho yeye alichonacho. Lakini kwenye tasnia hii pia kuna tatizo ambalo lipo, wadada ni wachache sana. Yaani wadada WCB wanafahamika wengi ni wanne: Agnes Kilapi, Sabat Diva, kuna Baby Drama ambaye hayupo hapa na Angel Nyingi. Au kuna wengine mnajua zaidi hapo? Kama nani tajiri hapo? Nani? Nani? Niza. Yaani tunazungumzia wadada. Niza ni mdada lakini yeye hajaika ile platform ya kwamba mimi actually ni dancer. No. Tunazungumzia watu ambao wanafanya kazi kwa nguvu na bidii na juhudi. Kwa nini wadada wawe wachache, wanaume tuwe wengi? Wadada wanapenda kujiweka nyuma. Hebu tujikubali basi. Kikubwa nachosisitiza tena, ndugu zangu wa Kigoma, mimi nimefurahi kuwa na nyinyi sana. Na ile shindano kama Batija alivyosema, actually yes, mimi mwenyewe nitakuwa mmoja wapo hapa. Napenda kusema.
Inakuwaje? Kama kawa. Marasta wenzangu mikono juu. Hapa amani tu. Nawapenda sana. Tujitume, tufanye kazi kwa juhudi, hakuna kukata tamaa, kumwomba Mungu tu. Ni hayo tu, asante.
Jukwaa lako, onyesha kipaji chako. Ya. Kwa hiyo ubunifu na heshima ndio kitu kinachokutuongoza. Jamani, kwa nafasi nashukuru sana kwa kutokea na shukuru sana kwa wale ambao wameipa muda wao kwa ajili ya jambo hili.
I go by the name the Shaolin Moka. Huh. Yeah. Japan man. Yeah. K-Town Dance Star Search.
What's up?
Yeah. Sogea karibu mwanangu nikupe mchongo, hata we mkoa wa mbali, panda treni haina longo. Usiwe peke yako, wambie machizi wako kama unaweza kudansi. Hii ndio fursa yako. K-Town Dance Star Search inataka madensa kujisajili bure, hawataki pesa. Sio jukwaa, wejitupe unavyoweza, maana nasikiaga raha nikiona bato za kucheza. Haijai kutokea na haitatokeaga tena. Ukipata nafasi cheza kachizi kalogo tena, kanyaga shakushaku na jope kidogo. Nani ambaye